Tumekuja hapa hospitali ya mji Mafinga kwa ajili ya kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye leo ndio siku ya kumbukizi yake. Nimeungana na wanafunzi pamoja na walimu kutoka shule ya sekondari Changarawe. Nia na madhumuni ya kuja leo hapa ni kuonyesha uzalendo kwa ujumla. Mwalimu alikuwa mzalendo, alikuwa mchapakazi. Kwa hiyo hata sisi kizazi chetu ambacho tunakiongoza sasa hivi na kipo katika hiki kizazi kipya, tumeona ni vyema waone yale mwalimu alikuwa anafanya kwa vitendo.
Kwa kuwa baba wa taifa yeye alipenda sana watu, alipenda jamii, kwa na sisi pia kama taasisi na kama sehemu ya wanajamii, walimu, kwa maana ya walimu, wanafunzi wote kwa sehemu tumefika kwa ajili ya kufanya usafi huu, na tumejisikia vizuri kufanya usafi kwenye eneo hili kwa sababu eneo hili la hospitali ni eneo ambalo watu wote wanafika kwa ajili ya huduma ya matibabu. Wito wangu kwamba siku kama hizi za kumbukizi, wanajamii ni muhimu sana kushiriki kufanya shughuli za kijamii, kwa mfano kama hivi hospitali, lakini watu wengine wanaweza wakajitolea kutembelea sehemu za watoto yatima, magerezani kwa ajili ya kusaidia na kushiriki pamoja na jamii.
Tukiwa kama walimu, sisi ni kioo cha jamii, na shule ni taasisi ambayo inalea na kukuza watoto katika misingi ya utu na ubinadamu. Kwa katika kumbukizi kama hizi za matukio na dhifa tofauti tofauti, tutumie nafasi za kufanya matukio yanayogusa jamii, kwa sababu inakuwa ni fursa kwa jamii kujifunza kutoka kwenye mioyo na mikono ya walimu na shule kama taasisi, kwamba kupitia kwao tunaweza tukajifunza kufanya vitu gani vinavyoweza kuwa vinagusa jamii. Kwa hiyo tukifanya matukio haya yanakuwa ni funzo na elimu kubwa sana kwa jamii inayozunguka taasisi na shule zetu.
Wanafunzi kama wanafunzi tunatakiwa tushirikiane wote katika swala zima la usafi au na mambo mengine katika jamii. Kwa mfano leo tumekuja kushiriki mahali hapa katika swala zima la kufanya usafi, tukikumbuka pia katika kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere alikuwa akihimiza sana uzalendo pamoja na kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo lengo kubwa la Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhimiza kufanya kazi kwa pamoja kwa kuzingatia usawa.
Tumefanya kazi vizuri. Nikiangalia wanafunzi wanajituma vizuri sana kufanya kazi. Tumeshika makwanja bila kujali mkuu wa shule, si mwalimu nani, wote kwa pamoja tumeshirikiana, tumefanya kazi kwa pamoja. Na mimi hilo swali limenifundisha sana. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni miongoni mwa marais ambao walikuwa mbele sana kukemea niseme udini na ukabila. Nikiangalia sana kwenye uongozi wake, alikuwa hataki kuwe na matabaka, tuwe watu wote ni wamoja. Na kitu kingine ambacho nimependa sana miongoni mwa watu niliopenda kilikuwa ni baadhi ya maongezi yake. Kuna hotuba moja nilikuwa nasikiliza juzi nadhani, amesemaje? Akasema wewe kama mtu unaikimbiliaje Ikulu? Si ndio? Unaikimbiliaje Ikulu? Ni mahali penye migogoro. Ikulu ni sehemu yenye matatizo. Ikulu unapopita mtaani unaona watu wanateseka, wanahangaika, huwezi kupakimbilia Ikulu. Alafu kitu kingine akasemaje? Akasema sisi kama viongozi, wabunge, marais, akasema wanakimbilia sometime Ikulu kwa sababu wanakaa katika jamii, wanaangalia jamii, matatizo wanayoipata katika jamii, ndivyo wanafanya wakimbilie Ikulu kwenda kusaidia wananchi wale. Unapokuwa kiongozi lazima uangalie jamii yako inayokuzunguka. Pindi unapofanya matatizo, unapata matatizo, ndipo unakuwa na chachu ya kwenda kuongoza na kusolve nasema matatizo ambayo yanakuja kuikumba ile jamii na kuzunguka.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.